إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu ya kila Ijumaa, mazungumzo ambayo yanagusa sehemu katika maeneo ya ndoa zetu ambayo tunazungumza kwa kipindi kirefu, na tutajaribu kujadili mambo tofauti tofauti kutokana na maisha yetu tunayoenda nayo. Ndugu zangu, mimi nipo katika grupu tofauti tofauti ambazo niko nazo, lakini huwa natoa sana katika hizi grupu, najitoa sana kwa sababu mara nyingi nakimbia kwenye magrupu kutokana na grupu nyingi kukosa nidhamu ya utumiaji wa grupu. Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha nini maana ya grupu na nini malengo ya grupu. Grupu yoyote lazima iwe na malengo ambayo watu watakuwa wanajadili, lakini magrupu mengi utaona unaingia halafu inakuwa ni fujo, kusalimiana, kutumiana vikatuni, kutumiana hivi. Sasa huwa najaribu kukimbia katika magrupu yale. Lakini katika moja ya grupu ambalo nilikuwa nipo, kuna maswali mawili ambayo yaliulizwa, na kwa bahati mbaya mashehe ambao wako kwenye grupu zile mpaka leo sijawasikia kuyajibu haya maswali, na si kwamba mimi nimesoma sana kuliko wao au najua sana, hapana, bali kwa sababu nimeona ni sehemu ya maudhui ambayo nayazungumza, basi nitumie nafasi hii katika kujibu pamoja na kuendeleza mazungumzo yangu ambayo nayazungumza kila Ijumaa. Mmoja katika swali lililoulizwa ni mwanadada mmoja ambaye aliuliza akasema, mimi naishi na mwanamume ambaye ananifanyia vitendo vingi sana vya kikatili. Kwanza ananipiga, kisha hanitizami mimi na watoto wangu, kisha anakuja nyumbani usiku mwingi, kisha kisha kisha, akaeleza maneno mengi sana. Akasema mimi nimefikia mahali nimechoka, na inaweza ikanipelekea hii nikafanya vitu vibaya. Nini hukumu ya kisheria kuhusiana na jambo hili? Kwa sababu mimi nimemdai sana mume wangu aniache na amekataa. Sasa hili lilikuwa ni swali moja ambalo lilikuwa limeulizwa, na swali jingine lilikuwa linaulizwa katika masuala ya wanawake ambao wameshaachwa au hawana waume, kwa maana ya kwamba wamefiliwa na waume zao. Lakini kwa sababu mazungumzo yetu ya leo tulikuwa tunaendeleza muendelezo wa ndoa ambazo ziko katika matatizo ya kivita, tutazungumzia hili jambo la kwanza la alilouliza huyu mwanamke. Hili la pili tutalizungumzia inshallah mbeleni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotupa nafasi. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo inamlinda mwanamke kwa njia zote, inamheshimu mwanamke katika njia zote, inampa nafasi kubwa mwanamke kuliko wanawake wenyewe wanavyofikiria. Ulimwengu wetu wa sasa unaona katika njia za kuwatetea wanawake ni kuwavua nguo wanawake, ni kuacha wanawake wafanye wanachokitaka, ni kufanya mambo ambayo hayaendani na mila na desturi na ubinadamu. Hivi ndivyo inavyofikiriwa kwamba huko ndiko kumpa uhuru mwanamke, lakini si sahihi. Kumpa uhuru mwanamke ni kumhifadhi, ni kumlinda, ni kumweka katika heshima akawa anafahamika. Kwa hivyo ukitizama, hakuna dini ambayo itakuwa imemlinda na kumpa nafasi kubwa mwanamke kama dini yetu ya Kiislamu. Sasa ndugu zangu, tuanze kuzungumzia swala la mwanamke huyu. Mwanamke huyu aliyeuliza swali, ukweli ni kwamba mwanamke anapewa nafasi katika Uislamu endapo atakuwa amezidiwa na mambo haya yote. Kuna kitu kimewekwa na Uislamu ambacho kinaitwa ni khuluu. Khuluu ni mwanamke kujivua katika ndoa.
Ni utenganisho wa wanandoa kwa kutoa kikombozi cha kujivua mwanandoa. Na kwa maana hiyo khuluu ni sawa na kusema ni talaka ya suluhu au talaka ya fidia ya kuivunja ndoa mwanamke pale ambapo anapokuwa mwanamke amezidiwa na maisha yale katika ndoa. Na ndugu zangu, ziko sababu ambazo zimewekwa na sheria ambazo mwanamke akiwa ameishi na mwanamume akaona mwanamume ana sifa hizo, basi mwanamke huyu anamtaka mume wake ampe khuluu, yani amwache huru. Mwanamke hatakiwi kudai talaka, bali mwanamke anatakiwa kudai khuluu. Sifa ambazo mwanamume anaweza akadaiwa na mwanamke khuluu, ya kwanza kabisa ni kumtoa mwanamke katika dini. Ikiwa atakuwa mwanamume ni miongoni mwa mtu ambaye ana vitendo vibaya vya kutaka kumtoa mke wake katika vipimo vya kidini, kutaka kumfanyia vitu ambavyo ni nje ya Uislamu, Uislamu haukubali, basi mwanamke huyu ana haki ya kudai kupewa khuluu, kujivua katika ndoa ile. Lakini pia ikiwa na tukilijaribu kuligusa jambo hili kwa undani, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuamrisha sisi wanadamu tuwatii wazee wetu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ikiwa watatutoa katika vipimo vya dini tusifanye toa katika hilo. Sasa ikiwa mzee wako, mama yako, huwezi kumtii kwa hilo, kwa hiyo mume haiwezekani. Jambo la pili ambalo limezungumzwa ni ikiwa mwanamke anapata madhara ya kupitukia mipaka. Mwanamume ambaye atakuwa kazi yake ni kuja kumpiga, kumtesa, hamtizami, yeye ni masambulizi, yani anamfanyia unyama, unyanyasaji katika nyumba uliokubuu kiasi kwamba mwanamke huyu anaona kwamba mimi nitafikia katika, kwa sababu Uislamu unakataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kujidhuru wala kudhuriwa. Vyote hivi Muislamu hatakiwi kuvikubali, hatakiwi ajidhuru wala hatakiwi kukubali kudhuriwa. Kwa hiyo mwanamke akiona kwamba madhara yamekuwa ni makubwa, kisheria anaruhusiwa kwamba awe atakuwa anadai khuluu. Lakini pia mwanamke akawa hatimiziwi na mwanamume, hatimiziwi mahitaji yake ya kitandani au hatimiziwi mahitaji yake ya nyumbani ya kawaida, lakini kwa maksudi, si kwa bahati mbaya. Yaani mwanamume ambaye atakuwa hamfanyii yale, si kwa umaskini wake, si kwa tatizo kwamba huyu ni mgonjwa, niweza ukamvumilia ukaenda naye hospitali ukaenda, lakini huyu ni kwa maksudi, hamfanyii jambo hili kwa maksudi, kwamba nafasi anayo, uwezo anayo, anamdhalilisha, anamweka na njaa, anamweka na shida, hamwangalii, au suala la mambo ya ndani, basi mwanamke huyu anayo haki ya kudai hii khuluu. Na ndugu zangu, khuluu ni mwanamke kumwambia mume wake kwamba mimi bwana, naomba unipe khuluu, yani unipe uhuru. Mwanamume anapoambiwa hivi, sheria inamtaka mwanamume yule aridhie. Aridhie. Kuna baadhi ya wanaume mtu akiambiwa maneno haya hujibu kwamba oh, mimi najua kuoa tu, mimi sijui kuacha. Vipi hujui kuacha shekhe? Atakutilia sumu, utakufilia mbali huyo. Huyu ndo anayekupikia, anayekukaa na wewe, anayelala na wewe. Hamwezani, umefika mahali humtaki, usimtese, usimpige, usimnyanyase, mwache. Hutaki kumwacha, basi mwache, yeye amedai khuluu. Khuluu ni mwanamke kujikomboa. Kwa hiyo sheria inataka kwamba mwanamke anaposema jambo hili, wajibu wako wewe kama mwanamume utamwambia mwanamke akurudishie mahari yako au kile ulichompa kwa kiasi ambacho sio cha kumkomoa. Na jambo hili limepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, ameeleza kwamba kulikuwa na kisa cha mke wa Thabit bin Qais radhiallahu anhu, ambaye huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye akamwambia Mtume kwamba mimi bado mume wangu mashallah anitimizia kila kitu, mume wangu mimi anifanyia kila jambo, ni mtu wa dini, ni mtu ana kheri zote, ni mtu ambaye hana tatizo lolote katika maisha yangu mimi naye, lakini mimi moyo wangu hautaki, haingii ndani ya moyo wangu, naogopa mimi kwa kuishi naye Nisije nkenda nikafanya jambo baya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana, akamweleza kwamba, akamwambia kwanza yule mwanamke kwamba je, akitaka arudishiwe alichokupa, na huyu alikuwa amempa mahari ya shamba alikuwa amempa, akamwambia nitamrudishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana, akamweleza kwamba huyu mwanamke ameamua hivi, kwa hiyo bwana mpe uhuru wake, chukua shamba lako, endelee na zake na wewe na zako, wewe utapata kheri nyingine na yeye atapata kheri nyingine. Na yule akafanya jambo hili. Hii ni hadithi ipo katika Sahih Bukhari, hadithi namba 5273. Hiki ni kisa ambacho ni maarufu, kinafahamika na kipo. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alifanya jambo hili, basi hatuna sababu sisi kufikia mahali tukawa tunawakomoa wanawake, tunawanyanyasa wanawake. Wajibu wetu ikifikia mahali umeona we humtaki mwanamke, aombe khuluu, aombe kujivua, na mwanamume watakiwa umwache. Na ukimpa uhuru huyu mwanamke kwamba nimekubali khuluu yako, basi mwanamume usimkomoe mwanamke ukamwambia mimi nataka milioni 20, nataka a, ulimpa shilingi 20,000, mwambie nipe 20,000 yangu tumalizane. Ulimpa au wataka kumsamehe, pia sheria inakubali katika hili jambo. Lakini pia yatakiwa tufahamu ya kwamba mwanamke unayempa khulu eda yake ni mara moja tu. Akipata hedhi mara moja, huyo khulu imekwisha. Hakai eda kama vile ambaye ni mwanamke ambaye atakaa ile mara tatu, huyu ni mara moja tu. Na mwanamke huyu huwezi kumrejea, bali mwanamke huyu itabidi umuoe upya. Ikitokea kwamba yamekuwa kibinadamu, zimekwenda nyoyo zimerudi, bado mwatakana, umemtaka mwanamke huyu, ikiwa itabidi umuoe upya kwa mahari mapya. Na mwanamume halikadhalika, ikiwa unaishi na mwanamke kwa idhilali, kwa tabu, we ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi nzuri sana ya kwamba wewe unamwacha, lakini umwache katika njia nzuri, katika njia za furaha, katika njia za kufuata taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezielekeza katika Qur'ani, idha talaqtumun nisaa fatalikuhunna liiddatihinna wahsul idda. Mungu ametaka watu wazijue siku za wanawake. Mwanamume ajue kwamba mwanamke mke wangu yuko mahali gani, katika hali gani. Usije tu ukamwacha mwanamke yuko katika siku zake, ukamwacha mwanamke katika kipindi ambacho, ujue mambo haya na uyafuate kwa utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache niliyozungumza atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na kama itakuwa kuna mahali popote nimekosea, basi ni kwa nafsi yangu na shetani, na kama nimepatia basi tuombeane dua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, ajalie mwaka wetu uwe mwaka wa kheri na atuepushe na kila shari. Na inshallah wiki ijayo tutazungumzia kuhusu suala la pili ambalo mwanamke yule aliliuliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.